Katika makala hii napenda kwenda kuzungumza na wataalamu wale ambao wangependa kufahamu namna ambazo vimelea vya magonjwa huweza kutengeneza usugu dhidi ya dawa. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza kuhusu changamoto hii kubwa sana ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, lakini hatuendi mbali sana kujaribu kuangalia huu usugu unatengenezwa namna gani. Sasa kwa siku ya leo nitakwenda kueleza namna ambazo vimelea hivi vya magonjwa huzitumia katika kutengeneza huo usugu sasa, ama resistance. So hakikisha unasikiliza mpaka mwisho ili ukaweze kuzifahamu njia hizo, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nakusihi sana bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza subscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapoweka makala kwenye channel yetu ya PDK Generation, na makala zetu zote zinahusu masuala mbalimbali ya afya. Alright. Tunapozungumza habari ya resistance ama antimicrobial resistance, ni issue ambayo imekuwepo kwa miaka mingi sana. Sema kwa siku za hivi karibuni imekuja kwa kasi sana, lakini ni kitu ambacho kipo kwa siku nyingi. Sasa namna ambazo vimelea hivi vya magonjwa huweza kutengeneza usugu ziko namna mbili kuu, na kwenye namna hizi mbili kuu kuna mgawanyiko tena ndani yake. Nitazungumza yote hayo kwenye makala hii. Namna mbili kuu ambazo usugu huu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa huweza kutengenezeka ni njia ya intrinsic ama tunasema intrinsic resistance au jina lingine inherent resistance, lakini pia tuna acquired resistance. Tuna inherent ama intrinsic resistance, lakini hiyo kama njia ya kwanza. Njia nyingine ya pili ni acquired resistance. Sasa hii njia ya kwanza ya inherent resistance, maana yake ni kwamba vimelea hivi kwa jinsi ambavyo vimejengeka, kwa mfano bacteria wale gram negative wana kwenye seli yao kuna membrane ambayo inawasaidia kujikinga dhidi ya hatari mbalimbali ikiwemo baadhi ya dawa. Sio dawa zote, ni baadhi ya dawa. Ndio maana dawa zinaweza zikawaua wadudu hao, kuna nyingine haziwezi, kwa sababu kwa namna ambavyo wametengenezwa, kwa namna ambavyo wameumbwa, tuseme miili yao inaweza ikazuia hatari kadha wa kadha, just kama tulivyo sisi binadamu. Yani kila mtu ama kila kiumbe, sio kila mtu sasa, kila kiumbe angependa kuishi. Kwa hiyo kila kiumbe ana namna yake ya kutokea ndani ya kuweza kupambana na hatari ambazo ziko mbele yake. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ambayo ni inherent resistance, ambayo kiufupi tu ni namna ambavyo wadudu hawa au vimelea hivyo vimetengenezwa. Sio cell wall peke yake, ziko na structure nyingine kadhaa ambazo zinasaidia kwenye kumfanya huyu mdudu au huyu kimelea awe sugu dhidi ya dawa. Alright, njia ya pili kama nilivyosema ni acquired resistance. Sasa hii acquired resistance yenyewe inatokea pale ambapo kimelea huyu anapata hiyo resistance au huo usugu kutoka kwa kimelea mwingine. Sasa huyo kimelea mwingine anaweza kawa ni parent au ni yule ambaye amemzaa au akawa sio mzazi, yani ni hata akawa spishi nyingine kabisa. Hiyo inakuwa sasa ni acquired resistance. Sasa hiyo acquired resistance na yenyewe imegawanyika kwenye makundi mawili makubwa. Makundi hayo mawili ya acquired resistance ni vertical pamoja na horizontal ama lateral. Kwa hiyo tuna vertical transmission na lateral ama horizontal transmission. Na tunaita transmission kwa sababu ni ile genetic material, plasmid, kwa upande wa bacteria kwa mfano, vile vinasaba ambavyo vina code kwa ajili ya resistance vinakuwa transmitted kutoka kwa kimelea mmoja kwenda kwenye kimelea mwingine. Kwa hiyo tuna vertical transmission pamoja na lateral au horizontal transmission kwenye hii acquired. Sasa tunavyosema vertical transmission, maana yake tunamaanisha yule kimelea ambaye ameshapata resistance anapokuwa anafanya replication, anapokuwa anazaliana kutoa vimelea vingine vingi, vile vinavyozaliwa kutoka kwake na vyenyewe tayari vinakuwa na hiyo genetic material ambayo ina code kwa ajili ya resistance. Kwa hiyo resistance hapo inakuwa imesafiri kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto kwa lugha rahisi. Kwa hiyo hiyo ni vertical transmission. Hii horizontal transmission na yenyewe imegawanyika tena kwenye horizontal transmission. Ziko za aina tatu. Horizontal transmission kwanza, maana yake kabla tujaenda kwenye hizo aina, ni hii maana yake sio kutoka sasa kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Hii inaweza ikatoka kwenye organism moja kwenda kwenye organism mwingine, na hawa wanaweza wakawa wa species moja au species mbili tofauti. Yes, inaweza ikawa species zinafanana au zikawa species mbili tofauti. Resistance ikatoka huku ikaenda kule. Na kwenye hii sasa horizontal ama lateral transmission zipo aina tatu. Kuna conjugation, ambayo hii conjugation maana yake ni kama vimelea hivi vinakaribiana. Kwa mfano kama ni vimelea vya bacteria, kile ambacho tayari kina resistance kinakaribiana na kingine ambacho hakina resistance, alafu ile plasmid au genetic material ile inakuwa shared, inahama kutoka kwa huyu mmoja ambaye tayari ni resistant kwenda kwa huyu mwingine ambaye sio resistant. Kwa hiyo tunapata transmission ya resistance kwa njia hiyo ya conjugation. Njia nyingine ambayo iko kwenye hii horizontal transmission, horizontal ama lateral transmission ni transduction. Transduction maana yake ni kuna aina fulani ya virus ambaye anafahamika kama bacteriophage, anatumika sasa kuhamisha ile plasmid kutoka kwenye bakteria mmoja ambaye tayari ana hiyo resistance kwenda kwenye bakteria mwingine ambaye hana resistance. Kwa hiyo hiyo inaitwa transduction. Na njia nyingine ambayo ina fall kwenye hii horizontal transmission ni transformation, ambayo hii transformation ina maana ya kwamba wale bakteria ama vimelea huenda kuchukua plasmid kwenye environment. Yaani unakuta tayari kuna lysis imetokea, au wale bakteria ambao tayari wana resistance wamefanyiwa lysis, wamerelease zile plasmid au genetic material ambayo ni resistant tayari wakairelease kwenye mazingira ambayo hao vimelea wengine wanapatikana. Kwa hiyo hao vimelea ambao hawakuwa na resistance wanakwenda wana pick zile plasmid au genetic material kwenye environment na wenyewe wanakuwa resistant. Kwa hiyo hiyo inaitwa transformation. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho, na ukiwa na swali tuandikie hapo kwenye comment. Una swali, una maoni, unataka kuongezea kitu fulani, tuandikie hapo kwenye comment section hapo chini, tuandikie tu hapo na sisi tutasoma, na watazamaji na wasikilizaji wengine pia wataweza kuangalia hicho ambacho umekiandika. Labda kabla sijawaaga niweze kusummarize tu hiki ambacho nimekizungumza kwa leo ni kwamba usugu wa vimelea dhidi ya dawa unaweza ukapatikana kwa njia mbili kuu. Ya kwanza ni intrinsic ama inherent resistance, ya pili ni acquired resistance. Hapa kwenye acquired resistance na kwenyewe kuna hii imegawanyika kwenye njia mbili ambazo ni vertical transmission pamoja na horizontal transmission ama lateral transmission kwa jina lingine. Sasa ile Horizontal transmission na yenyewe imegawanyika kwenye makundi matatu ambao tunakuwa na conjugation, tunakuwa na transduction, lakini pia tuna transformation. Mpendwa mtazamaji wetu, mpaka hapo tumefika mwisho kabisa. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye mambo yanayohusu afya peke yake. Kwa hiyo subscribe hapo, tuandikie comment, bonyeza alama ile ya kengele na share makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kufahamu hiki ambacho tumekizungumza hapa. Asante sana, bye bye kwa sasa.